Hello, hello once again. Kwa majina naitwa Allan_the_wise. Nipo hapa na nyie leo hii takuwa naleta mada kuhusiana na ulimwengu wetu. Kiachana na hivi tunavyoviona, kuna ulimwengu wa vitu tusivyoviona. Kama tunavyoamini kuna Mungu, kama tunavyoamini kuna mashaitani. Basi mashaitani wanaishi katika ulimwengu ambao hatuwezi kuwaona. Na ndio maana tukilala ndio mara nyingi wanatujia kwenye njozi, kwenye ulimwengu usioonekana. Sasa hicho ndio itakuwa funzo letu leo la kwanza kabisa, jinsi ya kuweza kuishi katika ulimwengu yote miwili bila kuweza kupata matatizo, ila kuweza kupata mafanikio na kuweza kujilinda. Cha kwanza kabisa nitachoanza nacho leo ni kimoja. Na kila unapotaka kwenda kulala, wapo tunaosali, wapo sio sali. Sasa kusali ni kitu kimoja muhimu mno, kwa sababu kila safari lazima iwe na maandalizi. Sawa, kila safari inahitaji kuwa na maandalizi. Kwa hiyo unavolala, manake unaingia kwenye safari ya njozi. Utauacha mwili, nafsi itasafiri. Shanaelewa. Sasa Mwenyezi Mungu anatupelekaga sehemu tofauti tofauti kwenda kutufunza, kutuonya, kututaarifu kwa matatizo ambayo yanaweza kuja hapo mbeleni. Umeona? Sasa tunajiandaa vipi na hiyo safari? Kama safari ya kawaida hii ya kimwili, bado shetani anatukimbiza kupitia watu kuwanong'oneza tutendee matendo maovu, watamke maneno mabaya. Basi hata ukija kwenye ulimwengu ambao yeye ndio yupo sasa, yuko huru, huko anakuwa na chansi kubwa sana ama na uwezo mkubwa sana kuweza kukushambulia kama wewe haukujiweka imara. Umeona? Cha kwanza ni kusoma dua, na zile dua ama sala unazozisali inabidi usizisome ama usisali kuelekezea juu. Mara nyingi tunaamini Mwenyezi Mungu yuko juu, ila Mwenyezi Mungu yuko ndani yetu, kwani yeye katupulizia pumzi yake. Sisi ni mfano wake, kwa sababu kinachohema ndani yetu ni pumzi yake yeye. Kwa hiyo tutaamua kuwa karibu yake yeye ama kukimbia. Kwa cha kwanza unavyosoma zile dua, zile swala, zielekezee kwenye mwili wako na hisi ile nguvu inavyokujaza na kukuweka wewe imara. Shanaelewa? Tofauti tukija hata watu wanaotumia mbinu za kisheitani, wanavyotumia kusoma vitabu vyao, wanaelekezea kwamba wanachokifanya kinatokea pale pale, ila wewe umesahaulishwa kwamba chukua Bible, chukua Qur'ani, soma, ila elekezea juu, ila inabidi uelekezee ndani ya nafsi yako, ndani ya mwili wako, ili mwili wako uweze kupokea sasa zile nguvu za kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuzidi kukujaza wewe. Lazima ujijaze, ufike sehemu fulani uonekane, na unavyoonekana zaidi, kumbuka shetani atakuona na Mwenyezi Mungu pia atakuona. Kwa hiyo lazima pia pande zote mbili zitapambana. Kwa sasa wewe inabidi uwe mtu ambaye mwenye maamuzi thabiti, usipelekwe na uoga wala kuhisi labda upweke na mambo mengine. Naona kwa leo tutaishia hapo. Kesho insha Allah tutaendelea zaidi na zaidi, na imani kipindi kifuatacho hakitakuwa cha sauti, taweza kuonesha na sura yangu. Haya, nashukuru.